Kungekuwa kuna wateja wanaenda? Jibu ni hapana. Kuna matokeo ambayo yule aliyeamini akienda anapokea, lakini ni hatari kubwa endapo kuna matokeo yatatokea kwa mganga wa kienyeji ikiwa kuna mwamini aliyeamini yuko mahali hapo. Imefika pale wale watu wamejiaminisha kwamba tunaweka mchuano, nataka tuweke betting ya mimi na nyie, kati ya Mungu wangu na Mungu wenu, ni nani atakayekuja kulamba sadaka? Yamkini Mungu wa Eliya, kama Eliya asingekuwepo, angeshuka Mungu Baali kulamba sadaka. Wasingekubali kufanya jambo ambalo hawajawahi kulipractice. Wasingekubali. Walijua kabisa Mungu wao huwa anakuja kuchukua sadaka. Ndiyo maana walipofanya wakaona hajaja, wakafanya kama kawaida yao, wakajichanja chanja ili damu imwagike, kwamba yamkini huyu Mungu anataka sadaka ya damu. Maana yake ni vitu ambavyo walizoea kuvifanya. Maana yake ni mambo ambayo walizoea kuyafanya, ambapo Mungu wao alikuwa hajibu, walizoea kutoa kafara. Wakati Mungu wao alikuwa hafanyi jambo, walizoea kutoa sadaka fulani. Ndiyo maana walipoona Mungu hajajibu, wakajipa moyo, wakaona wajikatekate ili damu imwagike, Mungu wao ajibu. Lakini isingewezekana kwa sababu alikuwepo Mungu wa miungu. Sema amen. Haleluya. Kuna wakati unaweza ukawa mahali na mahali hapo ukafika watu wakaanza kukuchukia. Sio wanakuchukia kwa vile ulivyo, ni wanachukia kwa sababu una Mungu wa kweli ndani yako ambao wakianza kufanya mambo yao hayafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda shule au chuo ambapo watu wengi wanaanguka na nguvu za giza, wanaanguka na mapepo, alafu ulipofika wewe ile hali ikakoma, alafu kuna watu wanaanza kukuchukia. Imekuwaje? Kumbe kuna watu walikuwa wametenga mitego yao pale, ulipofika wewe ikaharibika. Angalia Mungu wa Eliya nini anafanya. Wamejichanga pale, Eliya anawaambia labda Mungu wenu anapiga story, kamshtueni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na hakika na Mungu uliye naye. Amen. Uwe na uhakika na Mungu uliye naye. Kuna wakati kuna watu wanaweza wakainuka wakakunenea maneno ya laana, lakini kwa sababu wewe una Mungu aliye hai, yale maneno hayatakamata kwako, yale maneno hayataishi kwako katika jina la Yesu. Kuna watu wametamka kwamba wewe hautafanikiwa, lakini kwa sababu wewe unaye Mungu aliyeahidi kufanikiwa, lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu. Hata kama wengine waliahidi kwamba utafeli, lakini kwa sababu wao wana Mungu Baali na wewe una Mungu aliye hai, lazima Mungu wako aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani mimi nimefungua ule mgahawa pale Msongola, kuna watu walinifuata. Kwanza kabla sijafungua natafuta eneo, kuna watu wakaniambia, of course niliwahi kufungua biashara fulani alafu ikafa. Sasa naingia kwa awamu nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambia, lakini unakumbuka bwana, yaani hapa mpaka ujipange. Na kule Msongola mpaka Mvuti ndio kuna waganga wengi zaidi, yaani huku mjini kote wanaendaga kule Msongola, Kitonga, Mvuti pale. Wakaniambia mpaka utafute namna. Nikamwambia hapana, mimi siwezi yani. Kwa nikaingia, nikachukua ile frame, siku nikaenda pale tukaomba, nikamuita Pastor Cornelio tukaomba, akaja mama askofu tukaomba, akaja bishop tukaomba. Nikaanza kazi. Nimeenda, nimeenda, nimeenda. Siku moja kuna dada mmoja ana mgahawa hapa Mbagala, ila yeye anaishi kule kule Msongola. Akanifuata. Nafikiri nishawahi kutoa ushuhuda huu hapa.
Akanifuata akaniambia, nina jambo nataka niongee na wewe. Nikamwambia jambo gani? Akaniambia, rafiki yangu, naona wewe toka umeanza biashara unaendelea tu kuendelea mbele, unakutana akanianzia mbali, changamoto gani? Nikamwambia changamoto zilizopo ambazo nimeshazi experience, nimeshaona na vitu kama hivyo. Akaniambia sasa mimi nimekuja kwa jambo moja.